Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena leo tupate kujua neema ya Kristo ni nini. Nini maana ya neema ya Kristo? Damu ya Yesu imekuja kutukomboa. Inafanyaje kazi kwetu sisi? Katika roho tunaona inavyoteketeza mapepo na kuangamiza mapepo. Je, inafanya nini kwetu? Sikia. Tito 2 mstari wa 11 na 12 anasema hivi. Tito anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sio ulimwengu wa zamani, ulimwengu huu wa sasa. Hiyo ndiyo maana ya neema ya Kristo. Na hapa anasema hivi, maana ya neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imeshafunuliwa, nayo yatufundisha. Neema ya Kristo inatufundisha kukataa ubaya na mambo ya kidunia, yaani tuishi kwa kiasi, kukataa maisha ya kidunia. Yaani neema ya Kristo ni bahati ambayo tumeipata sisi kubwa, kufunuliwa, kupata kujua kumbe dunia hii ina mambo mengi ya uongo, kumbe dunia hii si ya kuifuata, kumbe dunia hii haifai. Tusidanganywe na uzuri wa marumaru, uzuri wa majengo, uzuri wa magorofa, uzuri wa magari. Hakuna kitu. Yaani ni bahati tumepata. Sawa. Ndio maana unaona Yohana 3 pale anasema, 3:19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Umeona neema ya Kristo hiyo. Lazima uache mambo maovu, ujitenge na uovu, ujitenge na ubaya, ujitenge, uache, yani uachane na mambo ya kidunia. Lakini watu wanakataa mambo ya Yesu, wanakimbia, hawataki wokovu kwa sababu wanajua kwamba wokovu unamzuia kunywa pombe, ulokole unamzuia kulewa, ulokole unamzuia kufanya uzinzi, ulokole unamzuia kujipodoa, kujipamba, kujiremba. Kwa hiyo anaenda kwenye makanisa ya kipagani, anajifanya yeye, mimi bwana nitaokoka nikipata pesa au muda ukifika. Kumbe anafanya makusudi, anaona tabano, anaona starehe nzuri. Amen. Na imetufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo wale ambao wanawake wanaoa wanawake wengi, unasikia neema ya Kristo inavyotuambia na matendo anasemaje? Zama za ujinga Mungu alijifanya haoni, sasa nataka watu wote wafanye nini? Watubu. Amen. Amen. Hiyo ndiyo neema ya Kristo. Usitumie andiko vibaya kusema neema ya Kristo imekuja, tutakwenda mbinguni, tumeshaokolewa kwa neema, tutaenda mbinguni kwa neema. Unakula bata, unakula kuku, unaliwa wewe bata na unaliwa wewe kuku. Utaliwa. Unafikiri moto wa kuzimu ni mchezo? Si ndio unakutafuna sasa. Unageuza kitoweo, unakuwa kama nyama. Kwa hiyo usitumie andiko vibaya, usipotoshe watu. Amen. Mungu akubariki kwa neno hilo fupi. Uwe na siku njema. Amen.